Mimi naitwa Gaudence Msuya, mwandishi wa habari za uchunguzi mwandamizi. Takriban sasa miaka 16 nafanya kazi za kiuchunguzi. Niseme kwanza nilipongeze Baraza la Sanaa Tanzania kwa kuwaita wasanii wasiokuwa na maadili, lakini pia wasiishie hapo, watoe adhabu zile zinazokubalika, kwa sababu maadili yetu yameporomoka na wengine wanakuwa wanatafuta umaarufu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa changamoto hizi zote zinazoonekana ambazo serikali wanapata nazo shida, shida ipo kutafuta umaarufu kwenye mitandao. Kwa hiyo wanapotafuta umaarufu kwenye mitandao pia wanavunja maadili yetu, na wakumbuke mitandao hiyo, ziko familia zimegawa simu kwa watoto wadogo kabisa, wanamiliki simu kubwa kabisa, wanaingia Instagram, wanaingia Facebook, wanaingia Twitter. Kwa hiyo wanapoangalia vitendo ambavyo sio na maadili kwa kweli vinafundisha mizamu mibaya. Mimi ningeomba BASATA kuchukua hatua kali kwa ajili ya hao wanaovunja taratibu zetu za kimaadili. Kwa mfano tu Harmonize anachokifanya sasa, watoto wajifunze nini? Wanaomtazama, ndugu zake, dada zake, kaka zake na hao baadhi ya viongozi anaowasiliana nao hawawezi kujifunza kitu chochote kwake. Lakini pia upande wa pili, Baba Levo, watu wajifunze nini kwake? Lakini mimi nafikiri kwamba iko haja ya watu kubadilika, wabadilike ili waende na wakati kwa ajili ya mafanikio ya taifa letu. Tanzania hii ni Tanzania yenye nidhamu, Tanzania hii ni Tanzania yenye maadili, Tanzania hii wazazi wetu mpaka tufikisha hapa, kuna vitu tumefikia hapa kwa malengo makubwa sana kwenye mafanikio ya serikali. Na serikali lengo lake ni zuri sana kuwaendeleza wasanii. Na mimi mwenyewe napenda sana sanaa. Lakini kwa nini tuvunje maadili yetu? Rayvanny ni mtu ambaye unatambulika, unafanya mambo makubwa, unaimba mziki mzuri mtamu. Kwa nini ujiingize kwenye mambo ambayo hayana msingi? Lakini tukumbuke watu wanahitaji kujifunza kwa wasanii, na ndio maana hata nyimbo zinazoimbwa mnatakiwa tuimbe nyimbo zile za sanaa zenye elimu nzuri kwenye jamii, si tu uimbe nyimbo kwa ajili ya kumsema mtu mwingine, machambo machambo, hayatakiwi mambo kama hayo. Kwa hiyo tubadilike, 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 tubadilike.